Tayari niweze kuyatabiria maisha yako.
Yes, sniper.
Baba amenituma ndani ya wiki hii nije nivunje na kuharibu na kuondoa madhabahu ya kuchelewa.
Yes, sniper. Amen.
Inua mikono yako juu, sema nakataa madhabahu na roho ya kucheleweshwa.
Nakataa madhabahu na roho ya kuchelewa.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, nakataa madhabahu na roho ya kuchelewa.
Nakataa madhabahu na roho za kuchelewesha kwa maisha yangu.
Kila roho za kuchelewa ninazikataa.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Kamata miguu yako, sema miguu yangu
Miguu yangu
Miguu yangu hautachelewa tena.
hautachelewa tena, utanipeleka kwenye mafanikio.
Utanipeleka kwenye mafanikio.
Baba anakukomboa, utanipeleka kwenye biashara.
Baba anakukomboa. Utanipeleka kwenye biashara.
Omba katika jina la Yesu.
Miguu yangu, miguu yangu, utanipeleka kwenye mafanikio yangu.
Miguu yangu, miguu yangu utanipeleka kwenye mafanikio yangu, kwenye biashara
Wiki hii nabii wangu anakukomboa, utaenda kwenye biashara.
In the name of Jesus.
Amen.
Yesu. Amen.
Ninaposema habari za kuchelewa, kila mtu anajua nini maana ya kuchelewa.
Yes sir. Oh yes.
Wakati nasoma shule, naongea na watoto wa Gathering of Eagles, lakini naongea na watazamaji wote duniani kote kwa nchi 72, Tanzania nzima kupitia Eagles Television.
Oh yes. Amen.
Naongea na watu wanaotupata kupitia YouTube, Instagram, Facebook na TikTok kupitia jina la Eagles Television.
Amen. Amen.
Nilipokuwa nasoma, mara nyingi nilikuwa napenda kuchapwa asubuhi.
Ndio.
Nasema nilikuwa napenda kuchapwa kwa sababu nilikuwa napenda kuchelewa.
Yes.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, sniper.
Maana ya neno kuchelewa ni neno kutokufanya kitu on time, juu ya wakati.
Yes sir. Oh yes. Yes sir.
Hivi naweza nikaongea na watu ndani ya nyumba kidogo?
Yes, sniper one.
Sema mimi nakubali sikie.
Amen.
Na hicho kinakuwa ni roho.
Yes.
Ni roho au ni madhabahu inamsababisha mtu kufanya kitu on time.
Oh yes. Yes sir.
Sasa ninapozungumzia habari za kuchelewa, nazungumzia issue ya kiroho au nazungumzia madhabahu ya kiroho ambacho kinamsababisha mtu.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Ulikuwa unatakiwa leo uwe na pesa, lakini kuna roho inakuja kuzuia usiwe na pesa.
Yes sir. Oh yes.
Ulikuwa unatakiwa leo umeingia kwenye ndoa, lakini kuna roho inakuja kukuzuia usiwe na ndoa.
Yes sir. Oh yes.
Nimekuja kuvunja hiyo madhabahu.
Yes sir.
Kanyaga chini, sema nakataa madhabahu ya kuchelewesha.
Nakataa madhabahu ya kucheleweshwa.
Rudi kwenye kitu, kae kwa dakika chache.
Profesa.
Naitwa the Sniper One.
Profesa.
Nimekuja na mafuta juu ya kichwa chako.
Ndio baba.
Kuna roho zimetumwa juu yako zikucheleweshe.
Yes.
Hayo magonjwa yamekuja kuchelewesha.
Oh yes.
Huo uchawi umekuja kuchelewesha.
Oh yes.
Wiki hii nitaiondoa kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Amen.
Kanyaga chini, sema nakataa madhabahu ya kuchelewa.
Nakataa madhabahu ya kuchelewa katika jina la Yesu Kristo.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Nakataa madhabahu ya kuchelewa.
In the name of Jesus.
Amen.
Wakalie maadui zako wakose pumzi, wafe katika jina la Yesu.
Amen.
Kanyaga chini, sema nakataa roho ya kuchelewa.
Nakataa roho ya kuchelewa.
Kuchelewa ni roho, na kuchelewa inafanya kazi kupitia damu, kupitia vizazi na vizazi.
Yes. Oh yes.
Kuna watu wameanza kutabika humo ndani.
Yes. Fire.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, sniper one.
Hebu turejee kwenye Biblia.
Ndio.
Babu yetu Ibrahimu, babu yetu wa imani, uwe Muislamu wanaosherehekea leo Idi, babu yetu ni Ibrahimu.
Yes. Yes. Ndio. Oh yes.
Uwe nabii kama the Sniper One, babu yetu ni Idi.
Oh yes.
Babu yetu ni nani? Ibrahimu.
Oh yes.
Uwe mvuta bangi, uwe mwimba kwaya, uwe mchungaji, uwe shehe, babu yetu ni nani?
Ndio. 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 Hey.
Ni Ibrahimu.
Ibrahim.
Hebu rudi kwenye kitu kae, nikwambie habari moja iliyokuwepo juu ya Ibrahimu.
Ndio baba.
Ibrahimu babu yetu, baba yake anaitwa Mzee Tera.
Ndio. Yes.
Mzee Tera alikuwa na madhabahu, alikuwa na uchawi wa miungu 3000, ambacho mimi kwetu kuna uchawi ambacho kila mtu anayezaliwa anakuwa mchawi, lakini hatujawahi kumfikia Mzee Tera.
Hey. Ndio. Yeah.
Na mimi nimekuja kuvunja uchawi katika maisha yako. Hivi naweza nikaongea na mtu mmoja hapa?
Amen.
Angalia nini kilichomtesa Ibrahimu.
Prophesy. Ndio baba.
Ibrahimu aliteswa na roho ya kuchelewa.
Yes.
Ibrahimu alichelewa kumpata mtoto katika uzee wake.
Ndio. Ndio.
Tunamwona akimlalamikia Mungu.
Ndio.
Amefika mpaka yeye mwenyewe amejijua mimi ni mzee.
Ndio.
Akafika akamwambia Mungu, angalia mimi ni mzee na naenda kufa kama babu zangu.
Ndio. Ndio baba.
Je, ni nani atakayekuja kurithi katika nafasi yangu?
Ndio baba.
Baba ameniambia hautakufa kabla hujapata kile unachokitaka.
Ndio. Amen.
Nimekuja na mafuta juu ya kichwa chako, naachilia neema kwenye biashara yako, hautachelewa tena mwaka huu.
Prophesy. Napokea. Amen.
Arusha mguu mmoja, sema fire.
Fire.
Kamata kiuno, sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kae.
Prophesy.
Angalia vizuri, niangalie vizuri.
Ndio.
Nakimbia kwa ajili ya muda.
Yes.
Kuna mtu ameanza kuniroga.
Fire.
Hivi naongea na mtu anayekwenda kuhesabu pesa mwaka huu, aliyesema mimi napokea pesa kwenye mikono yako.
Ndio baba. Yes. Amen.
Asiye na mtoto, pokea mtoto kwenye tumbo lako.
Napokea.
Asiyejenga nyumba, nenda kajenge nyumba.
Amen.
Ruka juu, sema nakataa roho ya kuchelewa.
Nakataa ya kuchelewa.
Kamata Sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kae. Angalia babu yetu Ibrahimu anachelewa kumzaa mtoto na anakuwa katika hali ya uzee.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sara anamsikia malaika anatabiri, na malaika anasema Sara yuko wapi?
Ndio. Ndio.
Maana mwakani kabla majira kama haya Sara atakuwa amembeba mtoto.
Ndio. Yes.
Sara akarudi kwenye kioo, akajiangalia kwenye kioo kama hivi, akajiangalia mashavu yake, akaona mashavu yameshuka kama chapati ya Kimasai.
Ndio. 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 Hey.
Alipojiangalia maziwa yake, akaona maziwa yamemomonyoka kama uchumi wa Zimbabwe.
Ndio baba. Hey.
Na Sara alipoangalia miguu yake, akaona miguu imekataa kukaa kwenye skuna, na Sara akacheka.
Ndio. Hey. Ndio.
Sara akasema malaika hawa wajui ya kwamba mimi nimepitisha muda, maana kuna madhabahu imenichelewesha.
Yes. Yes. Yes.
Nami nimekuja na mafuta juu ya kichwa chako.
Yes.
Yawezekana kuna madhabahu zilizochelewesha maisha yako.
Yes. Yes.
Wiki hii nitayavunja katika jina la Yesu.
Amen.
Kanyaga chini, sema nakataa madhabahu ya kuchelewa.
Nakataa madhabahu ya kuchelewa.
Rudi kwenye kitu kae. Rudi kwenye kitu kae. Kwa neema ya Mungu Ibrahimu akaja akapata mtoto.
Ndio. Yes.
Lakini yupo kwenye hali ya uzee.
Ndio.
Alimpata mtoto wakati ambapo mtoto awezi akamuita dadii. Mtoto anamuita grandpa.
Ndio,
Mtoto anamuita babu badala ya baba.
Yes.
Mtoto awezi akacheza na baba yake.
Yes.
Anajua anacheza na babu yake.
Oh, yes.
Tatizo kumbe sio Ibrahimu kupata mtoto.
Hey. Ndio.
Tatizo ni Ibrahimu anapata mtoto akiwa na umri gani?
Oh, yes.
Kuna watu wananiroga.
Fire.
Hivi nimekuja kuongea na mtu.
Yes,
Rudi kwenye kitu kae kidogo.
Amen.
Niangalie Isaka, nimesema ni ishu ya kiroho inayotembea kutoka kwa kizazi mpaka kizazi.
Ndio. Ndio.
Yes.
Isaka anapozaliwa, kuna watu wananiroga.
Yeah.
Fire.
Hivi naongea na mtu anairoga ndoa yako.
Sniper one.
Nani anaroga biashara yako?
Fire.
Simama juu. Rudi kwenye kitu kalie biashara yako. Am I talking to somebody?
Yes.
Angalia Isaka anapozaliwa.
Ndio.
Isaka anakuja, anashindwa kushughulikia roho iliyokuwepo kwa babake Ibrahimu.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo Isaka naye ile roho iliyomchelewesha babake mpaka babake akalalamika, imekuja kumkamata.
Ndio.
Isaka anaenda kumwoa Rebeka.
Ndio.
Na Isaka na Rebeka wanakuwa tasa.
Ndio.
Kwa kuwa Sara na Ibrahimu walikuwa ni tasa.
Oho.
Mtoto walimpata, lakini walimpata katika hali ya uzee.
Ndio. Oh, yes.
Wakati ambapo huwezi ukamchezea mtoto wako, wakati ambapo huwezi ukamfurahia mtoto wako.
Yes. Yes.
Baba ameniambia watoto wako watafanikiwa kabla hujazeeka.
Ndio. Amen.
Watoto wako watakujengea nyumba katika jina la Yesu.
Amen.
Hivi naweza nikawatabiria watu kwa dakika chache? Piga kelele, sema nakataa madhabahu ya kuchelewa.
Nakataa madhabahu ya Nakataa roho ya kuchelewa.
Kanyaga chini, sema nakataa roho ya kuchelewa. Rudi kwenye kitu kae. Na Isaka, niangalie vizuri.
Ndio.
Hivi kuna mtu mmoja ananiroga.
Fire.
Niangalie vizuri. Isaka naye anashindwa kuishughulikia ile madhabahu.
Ndio.
Tunamkuta katika kupambana. Mtoto alikuja kumpata. Nimesema swala sio kumpata.
Ndio.
Unampata ukiwa na muda gani?
Oh, yes.
Unampata ukiwa na umri gani?
Yes.
Kuna mtu ambaye leo ni binti, wakati wewe ni binti wamefunga tumbo lako, huwezi ukazaa.
Amen.
Yes.
Unakuja kupata ujauzito kwa njia ya muujiza.
Yes.
Baada ya the sniper one, mtoto wa Mariamu kukupambania, nimekupambania na kukupambania.
Yes.
Niangalie, unapata ujauzito.
Ndio.
Hawezi hata kisayansi kuzaa bila operation. Vinaongea na mtu mmoja hapo.
Yes, sniper.
Ndio,
Na madaktari au manesi wanasema hivi, ama za mtoto ama zake.
Ndio.
Yes.
Hatujui kama huyu mama akitoka theater
Ndio.
Ndio.
mtoto atakuwa amekufa. Mtoto akifa yeye atakuwa salama.
Ndio.
Hujawahi kusikia kwamba tuliona mtoto afe ili tuokoe uhai wa mama?
Ni kweli.
Ha?
Ni kweli nabii.
Kanyaga Yesu anakataa hiyo roho.
Nakataa hiyo roho.
Kwa hiyo Isaka anakuja kumpata Esau na Yakobo.
Ndio. Ndio.
Wakati wa nini?
Wa kuchelewa.
Wa uzee.
Ndio.
Wakati wa uzee.
Yes.
Anampata Esau na Yakobo. Baba yake Ibrahimu alimpata yeye Isaka na Sara. Ibrahimu na Isaka na Sara walimpata Isaka wakiwa katika hali ya nini? Ya uzee. Kumbe Isaka ilikuwa inatakiwa ashughulikie roho iliyomsumbua baba yake.
Yes.
Kuna roho ilimsumbua babako kule Mara.
Amen.
Kuna roho ilimsumbua babako kule Sumbawanga.
Ni kweli baba.
Kuna roho ilimsumbua babako kule Mtwara.
Kweli baba.
Usipodili nayo hiyo roho itakuchelewesha.
Yeah.
Kanyaga jinsi sema 2024 sitachelewa.
2024 sitachelewa.
Sema fire.
Fire.
Angalia, angalia, angalia. Esau anafanya nini? Anazaliwa na Yakobo.
Nao hawakuishughulikia roho iliyokuwepo kwa babu iliyokuja ikamtesa baba yao Isaka.
Yes.
Nao wakaiacha ile roho ikaende ile madhabahu. Na nataka hata kama ile madhabahu ilikuwa kwa kaka yako, ikaongezeka kwa shangazi, ikatoka kwa baba mdogo, wewe kwako itakoma katika jina la Yesu.
Ndio. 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 Amen.
Hivi naongea na Sema fire mara tatu.
Yes sir. Fire.
Rudi kwenye kitu kae. Niangalie vizuri.
Yes,
Niangalie vizuri. Yakobo anasafiri kutoka kwao.
Ndio.
Kila siku naofundisha.
Yes.
Ameenda na baraka za baba yake.
Ndio.
Na ameenda mpaka nyumba ya mzee mmoja anaitwa Mzee Labani ambaye alikuwa ni mjomba wake yeye.
Ndio.
Na anafika, wanaingia mkataba. Piga kelele, sema mkataba.
Mkataba.
Hivi najiongelesha hapa, unaongea na watu wanakuelewa.
Tunakuelewa baba.
Kamata kiuno, rusha mguu mmoja, sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody? Rudi kwenye kitu kae.
Yes, sniper.
Amen.
Wanaingia kwenye mkataba.
Ndio.
Na wanasema hivi, sema kwamba mimi nataka kumwoa binti yako wa pili anaitwa Raheli.
Amen.
Sawa?
Ndio.
Nazungumzia madhabahu na roho ya kuchelewa.
Yes.
Nataka kumwoa nani? Raheli. Na mzee anakubali, mzee Labani, kwamba wewe ili uweze kumwoa Raheli, mahari ya wewe kumpata Raheli ni kunitumikia kwa miaka mingapi?
Ndio.
Saba.
Saba.
Mkataba ukawekwa.
Yes.
Ni mkataba official kisheria ukawekwa. Mzee hajanywa pombe na Yakobo alikuwa anywi pombe. Wote wana akili timamu ya kwamba Yakobo anatumika kwa miaka mingapi?
Saba.
Saba. Ili ampate nani? Raheli. Mshua kaingia kwenye mzigo. Kapiga mzigo mwaka wa kwanza. Hivi unajua miaka 7 sio mchezo.
Ni kweli baba.
Kuna watu wananroga ndani ya nyumba.
Fire.
Wamekuchelewesha hiyo roho na kwenda kuiondoa babu.
Fire.
Wewe utanipenda wewe.
Yes sir.
Geukia jirani yako mwambie utampenda baharia wewe.
Utampenda baharia wewe.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes sniper.
Rusha mguu mmoja, sema fire.
Fire.
Baada ya kupiga mzigo.
Ndio.
Mwaka wa kwanza.
Ndio.
Mwaka wa tatu.
Ndio.
Mwaka wa nne.
Ndio.
Mwaka wa tano.
Ndio.
Mwaka wa sita.
Ndio.
Mwaka wa saba.
Ndio.
Ikafika siku tunaimba kuolewa, hata nyumbani kutembea, kuona na ndugu yangu, kuona na majaliwa. Sema fire.
Fire.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Oh yes.
Nyimbo zikapigwa, ngoma zikapigwa.
Ndio.
Wakati mshua ulipofika usiku, ameingia akakuta amebadilishiwa ujira. Piga kelele, sema kubadilishiwa ujira.
Kubadilishiwa ujira.
Alifanya kazi kwa ajili ya Raheli.
Amen.
Akalala usiku kucha. Alipoamka asubuhi akamkuta mwanamke mwenye makengeza. Yaani Lea alikuwa akikuangalia hivi, anamwangalia Erasto. Sema amina.
Ay, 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 ay,
Ah, kataa, piga kelele, sema nakataa chenye makengeza.
Nakataa chenye makengeza.
Hivi naongea na ndani ya nyumba.
Amen.
Na niangalie Yakobo akagundua kwamba hichi chenye makengeza sio cha kwangu.
Yes.
Akaenda kwa baba mkwe. Kwa nini umenifanyia hivi?
Ndio.
Je, hatukuelewana ya kwamba ujira na mkataba tumeandikishana?
Ndio.
Ya kwamba mimi nafanya kazi kwa miaka 7, unanipa nani?
Ndio.
Mwanao wa pili, Raheli.
Yes. Yes.
Angalia mzee anasemaje. Mzee amekaa kwenye kiti. Ni huyu mzee aliyeweka mkataba na mkwe wake, si ndio?
Ndio. Ndio baba.
Anasema hivi, unasikia?
Ndio.
Anasema hivi, hakutendeki kwetu hivi.
Ndio.
Anayeongea ndiye aliyeweka mkataba miaka 7.
Hey.
Ah, kuna mtu mmoja anataka kunielewa.
Tufundishe baba, tunakuelewa.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Ndio baba.
Leo anakuja kusema hivi.
Ndio.
Kwa nini akusema miaka 7?
Ndio.
Ili Yakobo aamue. Anashughulika, anatumika miaka 7 kwa ajili ya nani?
Yes.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio baba.
Au angeambiwa ya kwamba utatumika miaka 14.
Ndio.
Si ndio?
Ndio baba.
Lakini kaweka malengo ya miaka 7.
Yes.
Mkataba ni miaka mingapi? 7.
Saba.
Lakini mzee anakuja anasema hivi, hakutendeki kwetu hivi. Haiwezekani mtoto mdogo akaolewa kabla ya mkubwa kufanya nini?
Kuolewa.
Nani aliweka mkataba aliyekubali kwamba mtoto mdogo anatumikiwa kwa miaka 7? Ni huyu anayeongea leo. Nini kilichokuja kumbadilisha mzee Labani? Kwao na Yakobo kuna roho ya kuchelewa kuanzia kwa babu yake.
Oh yes.
Babu alichelewa kumpata mtoto.
Yes.
Baba akaja akachelewa kupata mtoto.
Yes.
Mtoto imekuja kuboreshwa, anacheleweshwa kupata mke.
Oh, yes.
Kile kilichokuwepo kwa baba yako nitakivunja katika jina la Yesu.
Baba
Kanyaga chini, sema navunja hiyo roho katika jina la Yesu.
Navunja roho katika jina la Yesu.
Rudi kwenye kitu Hivi hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, sniper.
Angalia.
Ndio.
Ibrahimu anakuja kuirithi hii roho ya kuchelewa wapi?
Ndio.
Twende haraka haraka.
Ndio.
Nisomee kile kitabu, sijui msomaji wangu kama tunaweza kaenda sawa.
Ndio baba.
Kutoka 13, 17 na 18. Inua mkono wako juu, sema, Dadi, ondoa roho ya kuchelewa njia.
Dadi, ondoa roho ya kuchelewesha.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kila roho ya kuchelewesha.
13, 17 na 18. Soma.
Nasoma. Ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuacha watu hao waende zao.
Alipokwisha kuacha watu waende zao,
Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti.
Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti.
Ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu.
Ijapokuwa ilikuwa ni njia ya karibu.
Maana Mungu alisema.
Maana Mungu alisema
wasije wakagairi watu hao hapo.
Wasije wakagairi. Nisikilize.
Ndio.
Wakati umeachiliwa uende kwenye hatima yako.
Ndio.
Kuna madhabahu inakuja kukuzuia kupita njia ya biashara.
Ndio.
Hii madhabahu inakupitisha kwenye magonjwa.
Ndio.
Hii madhabahu inakupitisha kwenye roho ya kukataliwa.
Ndio.
Imekuja kuondoa hiyo roho ya kuchelewa katika jina la Yesu. Look at me. Look at me. Kaa kidogo. Sehemu ambako wana wa Israeli wangefika ndani ya muda mfupi, ilibidi watembee miaka 40 wakiwa jangwani.
Ndio. Ndio.
Na unisikilize, sehemu ambako ulikuwa unastahili uwe tayari umekaa kwenye ndoa, lakini kuna roho imekuja kukutumikisha.
Ndio.
Huwezi kukaa kwenye ndoa. Kila mwanaume anayekuja
Ndio.
anakukubali mwanzoni, lakini mwishoni mwanaume anakukataa.
Ndio. Ndio.
Wewe unaona ni hali ya kawaida tu. Kumbe kuna roho inayokuchelewesha uwai haraka kwenda kwenye uzee bila mume.
Ndio.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Yes, sniper. Yes.
Petro anasemaje? Anasema, bwana mkubwa, tumefanya kazi usiku lakini hatujapata.
kucha,
Ni mpaka ukutane na nabii.
Amen.
Na nabii aingie kwenye maisha yako.
Amen.
Na nabii akwambie nende katweke mpaka kilindini.
Yes.
Utatweka kwenye biashara yako.
Amen.
Kile kilichomchelewesha babako muda mrefu hakitakuchelewesha tena.
Ndio. Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Yes, sniper.
Angalia Torati 2:3. Ka Kumbukumbu la Torati 2:3. Haraka haraka kimbia. Inua mkono wako juu, sema sitachelewa kupata pesa.
Sitachelewa kupata pesa.
Baba haraka twende.
Mlivyozunguka mlima huu,
Mlivyozunguka mlima huu Yatosha.
vyatosha. Geukani upande wa kaskazini.
Geukeni sasa ili muende kwenye hatima zenu.
Oh, yes.
Walizungushwa kwa miaka 40.
Ndio.
Wakawa wanaenda na kurudi.
Ndio.
Kanani wanaiona pale.
Ndio.
Kuna watu wamefika wameona mtaji wa biashara.
Yes, sir.
Lakini mtaji hujawahi kuwasili kwenye mikono yao.
Yes, sir.
Tatizo ni roho ya kuchelewa.
Oh, yes.
Kuna watu wamefika wameota ndoto ya kwamba wamebeba watoto wao.
Yes. Ndio.
Wananyonyesha.
Ndio.
Nabii mafanikio.
Ndio.
Kuna watu wanaota wanaishi kwenye nyumba zao.
Ndio.
Lakini wakiamka asubuhi, ndipo mama mwenye nyumba anakuja kugonga mlango.
Ndio. Ndio. Yes.
Anasema ikifika Jumatano hujanipa kodi yangu utahama.
Ndio. Yes.
Nimekuja kukataa.
Ndio.
Hautahama kwenye nyumba ile kabla hujajenga ya kwako.
Amen. Amen.
Sasa kama kuna watu wanashangilia, hautakaa bila mtoto wako.
Amen.
Ile roho iliyokuchelewesha, iliyokuwepo juu ya baba yako, naosikia Roho Mtakatifu ananong'oneza kwenye masikio yangu.
Ndio. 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 Ndio, baba.
Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba ile imani nzuri iliyokuwepo kwa bibi yako na kwa mama yako, kumbe imani inarithiwa.
Ndio, baba. Ndio. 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 Yes, sir.
Utarithi roho ya biashara kutoka msalabani, utarithi roho ya ndoa kutoka kwa Yesu.
Amen. Napokea. Yes, sir. Napokea.
Aliyeshangilia na vunja kila roho ya kuchelewa.
Ndio.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kila roho ya kuchelewa, za kucheleweshwa katika biashara, kiuchumi, nazivunja, nazishambaratisha. Roho za mababu, roho za mabibi, roho za kurithi ambazo mabibi walikuwa nazo, mimi zinazochelewesha leo nazivunja, naziharibu, nazikataa. Roho za kutokufanikiwa, roho za kutokuinuka, leo nazikataa, nazivunja leo. Roho zote za kuchelewesha.
In the name of Jesus.
Amen.
Ndio mikono nakataa roho ya kuchelewa.
Kataa roho ya kuchelewa.
Omba katika jina la Yesu.
2024 nakataa roho ya kuchelewa. Natangaza mimi ni mfanikiwa, mimi ni mbarikiwa, hakuna kitakachonizuia.
In the name of Jesus.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Angalia, wakati nakombolewa kutoka kwenye roho ya kuchelewa.
Ndio.
Sisi kwetu baba yangu alikuwa na kazi mbili za muhimu.
Yes.
Moja ya rohoni, moja ya mwilini.
Ndio.
Ya mwilini babangu alikuwa ni fundi cherehani.
Ndio.
Sio fundi cherehani wa kushona nguo kama hiyo uliyovaa.
Ndio.
No, ni ya kuziba viraka.
Ndio.
Hawa watu hawataka kuelewa.
Ah, yeah.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, sniper.
Ndio baba.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, sniper.
Ndio baba.
Angalia sasa kazi ya pili ya kiroho. Babangu alikuwa ni mchawi wa wachawi ambaye anajua kuendesha fisi kwa spidi ya 5G. Sema mimi nakupa sikia.
Amen.
Hivi naongea na wana na nyumba.
Ndio baba.
Sasa mimi nilikuwa natakiwa nirithi nini? Nilikuwa natakiwa nirithi niwe mchawi. Hivi nilivyo na macho mekundu, ningekuwa mchawi ningekuwaje?
Amen.
Kuna mtu angebaki mbele yangu?
Ungeua wewe. Hapana, hapana.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Yes, sniper.
Wewe angalia tu jinsi nilivyo hivi.
Ndio.
Mimi ndio leo hii na umri wangu ningekuwepo kijijini, mimi ndio mtaalamu anayejua vilabu vyote vya pombe, si ndio?
Ndio.
Amen.
Hakuna watu wanaroga hapa ndani.
Fire.
Amen.
Leo hii umri huu nilionao na umri wa bibi huyu, kama tunapewa nyumba ya ghorofa, nani anastahili apewe?
Ndio. Wewe baba.
Ha?
Wewe.
Ni mimi. Kwa sababu bibi huyu nikimpa nyumba ya ghorofa hawezi kupanda ngazi kwenda kulala juu ya ghorofa.
Ni kweli.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Ndio baba.
Kwa hiyo bibi huyu amechelewa kupata nini? Kuna watu wananiroga humu ndani.
Fire!
Amechelewa kupata nyumba ya ghorofa
Ndio.
Amen.
ambapo yeye ndio atakuwa mtumwa kwenye nyumba yake.
Amen.
Oh yes.
Wafanyakazi watalala juu, ye atalala chini, maana magoti hayaruhusu kupanda ngazi.
Yes. Yes. Oh yes.
Nataka kabla haujafikia sehemu ya kupingana, nataka uweze kuwahi kwenye mafanikio yako.
Ndio.
Yeah.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja,
Amen.
Ndio baba.
naongea na mtu mmoja.
Yes.
Yes, sniper.
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
I receive.
Kuna wakati unapata pesa, unapata pesa wakati ambapo wewe kula pizza yako, unajua kiuhalisia, tuongee tu uhalisia wa
See.
Ndio.
maisha yetu, hasa sisi wa Afrika.
Amen.
Kwa bibi, mabibi zangu kama hawa, kama wakila pizza kila siku, tunajua kuna something wrong kwao, si ndio eh?
Amen.
Yaani tunajua wana maisha sio ya kwao, kwa sababu maisha ya uzee walionao inatakiwa pizza wanunuliwe, waletewe na wajukuu.
Yes. Amen.
Wananiroga, sio wao kutoka kwenda Mlimani City. Tunaona Yakobo anaingia kwenye hii roho, baba yake anaingia kwenye hii roho na babu yake, kwa sababu wana wa Israel hii roho ilikatazwa kwao kuweza kuwahi.
Yes.
Ni mpaka madhabahu ilipokuja kushughulikiwa ndio wana wa Israel wakaanza kuwahi.
Yes.
Na akapatikana mwanamke mmoja
Amen.
Ndio.
akasema kwamba msinicheleweshe.
Yes.
Geukia jirani yako mwambie sitachelewa tena. Piga makofi hapa katika jina la
Sitachelewa tena
Kwa jina la Yesu,
Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo.
sitachelewa tena.
Mwanzo
Sitachelewa tena.
Sitachelewa tena.
24 55 na 58, 55 mpaka 58.
Sitachelewa.
Soma haraka, tunaweza kusoma kwa mbio, dakika zangu zimeisha. Hivi mnaniruhusu nimtabirie mtu mmoja wawili kwa dakika moja mbili?
Yes, sniper one. Prophesy sniper.
Inua mkono wako juu, sema fire.
Fire.
Soma haraka.
Ndugu yake na mama yake wakasema,
Nani alisema?
Ndugu.
Nani aliongea?
Ndugu.
Ndugu, baba na mama na ndugu wakasema.
Ndio. Ndio.
Wakasemaje?
msichana na akae kwetu kama siku 10,
Usiondoke na huyu msichana wetu akae kwetu kama siku 10.
zisipungue,
Zisipungue siku 10.
baadaye aende.
Baadaye tutamruhusu aende.
Naye akawaambia,
Naye Rebeka akasema,
msinikawilishe,
simama juu, simama juu, sema sitakawia.
sitakawia.
Maliza kusoma, simama hivyo, inua mkono juu. Anasema
Msinikawilishe, mradi Bwana amefanikisha njia yangu.
ikiwa Bwana ameleta roho ya kuwahi, sitachelewa tena kwa siku mnazotaka.
Oh yeah.
Simama juu, piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo,
Sitachelewa tena.
Omba katika jina la Yesu.
sitachelewa tena katika maisha yangu, sitachelewa kwenye mafanikio yangu, sitachelewa kwenye biashara yangu, sitachelewa kwenye uchumi wangu, sitachelewa kwenye ndoa yangu, sitachelewa.
Sitachelewa tena. Kwa jina la Yesu. Nitafanikiwa. Nitafanikiwa. Sitachelewa. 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 Kwa jina la Yesu.
Natangaza leo kwa neema ya nabii wangu.
Nitafanikiwa.
In the name of Jesus.
Amen.
Niangalie vizuri na kumaliza.
Yes.
Sio kwamba wasingemruhusu, lakini walikuwa wanaenda kumruhusu kwa kuchelewa,
Ndio.
Kuchelewa.
Lewa.
ambako yeye asingeweza kwenda kuenjoy ndoa yake.
Oh yeah.
Yawezekana umechelewa kuingia kwenye ndoa.
Yes.
Nataka niharibu hiyo roho juu yako.
Amen.
Yawezekana umechelewa kuhesabu pesa.
Yes.
Nataka kuanzia leo hiyo madhabahu iondoke juu yako.
Ndio.
Kuna watu wananiangalia kama wanaroga.
Amen.
Naita the sniper wa fasharani, naita homa la jiji.
Fire! Prophesy! Prophesy!
Kila roho ya kuchelewa iliyokuwepo kwa babako, iliyokuwepo kwa mamako, toka!
Ndio! Yes sir! Ndio! Toka!
Out, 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 out.
Out! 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 Out!
In the name of Jesus.
Out!
Mami, nakuomba nisikie.
Amen.
Nisikilize. Matendo 20:13 mpaka 15. Soma haraka. Inua mkono wako juu, sema Baba, ondoa roho ya mapooza.
Baba ondoa roho ya mapooza.
Hii roho ya kuchelewa ni roho ya mapooza.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Wewe angalia wakati huu ambapo unaonekana Wanaume wanaokuja kwako ni wanaume wa kuchelewesha. Wanaume wanaokuahidi nitaenda kutoa mahari na haendi kutoa mahari. Akisha kuchosha anakuacha, mwingine anakuja. Machafuko kwenye ndoa ni roho ya kuchelewa.
Yes.
Na hakuna kitu kinachoumiza na kurudisha watu nyuma kama machafuko, kwa sababu ni agano.
Yes.
Machafuko kwenye mahusiano.
Amen.
Sizungumzii mahusiano, nazungumzia ndoa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Angalia huyu mtu umekutana naye tu.
Ndio.
Pengine wewe ni mtu wa wapi? Tusitoe mfano Mbeya.
Yes.
Umekutana na Mchaga.
Yes.
Na mlivyokutana mlikutana kwa amani.
Ndio.
Machafuko yakishaingia unakuta unakonda, unasikia moyo unapanuka. Jamani, yani mimi sipati usingizi. Wewe ni chizi ni upati usingizi kwa ajili ya Mchaga? Achana mimi. Sema amina.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Mimi hata nakushangaa unakosaje usingizi kwa mtu uliyekutana naye Ubungo? Tumekutana da, tuachane da. Tena nitakula mpaka sinia.
Amen.
Amen.
Kuna mtu mmoja ananiroga.
Amen.
Hivi lakini angalia yale maagano yanamsababisha mtu. Yaani unaweza ukamkuta mtu anafanya biashara, biashara inasinyaa.
Oh yes.
Kwa sababu watu waliingia kwenye maagano ya kuchelewa.
Yes.
Kuna aina ya mtu akija kwako, wewe ni mtu wa kuchelewa, awe rafiki. Ndio maana inabidi uweze kuangalia ni aina ya marafiki gani wanaokaa kwenye maisha yako. Hivi naongea na mtu mmoja?
Yes.
Kuna aina ya ndugu ukishikana nao uendi. Wewe ng'ang'ana tu. Oh, unajua ndugu zangu, hautakaa ujenge nyumba hapa mjini. Mnanihurumia au mimi ndo niwahurumie?
Utuhurumie baba.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Nasema hivi, mgeukie jirani yako mwambie baba anaongea na wewe.
Baba
Mshike bega mwambie bahari anaongea na wewe.
Bahari anaongea na wewe.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Kuna aina ya ndugu ukishikamana nao uendi.
Ndio.
Yes.
Nikupe Biblia.
Ndio.
Mungu alimwambia Ibrahimu, toka katika ardhi ya babako, mchukue Sara mkeo.
Yes.
Ibrahimu alikuwa na roho nzuri kama Maria mamake Yesu.
Ndio.
Ibrahimu akaambiwa atoke kwenye ardhi ya babake na mamake, anakwenda kubarikiwa kule Uru ya Wakaldayo, na amchukue Sara kama Sara.
Yes. Yes.
Ibrahimu alikuwa na roho nzuri kama Maria mamake Yesu.
Amen.
Unajua Maria mamake Yesu alikuwa na roho gani? Si akambeba Lutu. Aliambiwa mchukue Sara peke yake. Akambeba na nani?
Lutu.
Alichokiona baba yetu anajua siri. Nikifika mbinguni nitamuuliza. Ni alipigika, alishindana, amembeba mtu asiyekuwa na ibada na yeye.
Yes.
Maana huyu ni mtoto wa kakake, lakini huyu ndio mizimu ya familia ilikuja kumlocate. Ndio maana mwanzo mwisho wa Lutu haukuwa mzuri kwa sababu hakuwa na ibada na Mungu.
Oh yes.
Hata Mungu anapoenda Sodoma inabidi Mungu amwambie Ibrahimu ya kwamba naenda kumwangamiza Lutu kwa ajili ya ule upendo wa Ibrahimu.
Amen.
Lakini Mungu akumwambia ambebe nani? Lutu. Lutu alikuwa ni nani? Si mtoto wa kakake.
Amen.
We mbebe huyo mwanaume. My husband, utajua, utajijua, unajua na ujui. Kuna lianaume limetoka huko Morogoro lina gundu. Sema amina.
Amen.
Yaani lina gundu ni kama limepikwa kwenye jiko la mafuta kama Yohana. Hawataki, basi mimi nitaachana ninyi.
Amen.
Yaani kuna msukuma moja wewe, jamani mimi nimechelewa kuolewa. Yaani Bwana amenikumbuka yani. Yaani nabii ana upako. Kumbe ulikuja kwa nabii siku moja tu. Nilivyosema pokea mume na shetani kakutegeshea kwenye nani kituo cha daladala. Sema wewe.
Amen.
Hawataki hata kunielewa, basi mimi nimeachana wewe.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Yes,
Inua mkono wako juu, sema nakataa roho ya kuchelewa.
Nakataa roho ya kuchelewa.
Sema fire.
Fire.
Maliza kusoma, nilikupa cha kusoma.
Yes.
Haraka, muda wangu umeisha.
Tukatweka kutoka huko.
Tukatweka kutoka huko.
Na siku ya pili tukafika mahali panapokabili Kio.
Siku ya pili tukafika mahali panapoitwa Kio.
Siku ya tatu tukawasili Samo.
Siku ya tatu tukasafiri tukawasili Samo.
Tukakaa Trogilo.
Tukakaa Theofilo.
Siku ya nne tukafika Mileto.
Siku ya nne tukafika Mileto.
Kwa sababu Paulo amekusudia kupita Efeso merikabuni.
Kwa sababu Paulo ambaye ni Sauli amekusudia kupita Efeso, anawahi Yerusalemu. Endelea kusoma.
Asije akakawia katika Asia.
Asije akakawia katika Asia.
Kwa maana alikuwa na haraka.
Kwa maana alikuwa na haraka.
Akitaka kuwahi Yerusalemu siku ya Pentekoste.
Akitaka kuwahi Yerusalemu siku ya nini?
Pentekoste.
Ya Pentekoste.
Kama ikiwezekana.
Kama ikiwezekana. Kuna sehemu umeruka hapo. Inasema hivi, Paulo alituagiza ili tumpitie, maana yeye aliazimia kwenda kwa mguu. Umeona hilo sehemu?
Yes.
Haya, soma.
Tukatweka kutoka huko,
Tukatweka kutoka huko.
na siku ya pili tukafika mahali panapokabili Kio.
Siku ya pili tukafika Kio.
Siku ya tatu tukawasili Samo,
Siku ya tatu tukawasili Samo na tukakaa Theofilo.
tukakaa Trogilo. Siku ya nne tukafika Mileto.
Siku ya nne tukafika Mileto.
Kwa sababu Paulo amekusudia kupita Efeso merikebuni,
Kwa sababu Paulo amekusudia kupita Efeso merikebuni,
asije akakawia katika Asia.
Asije akakawia katika Asia.
Kwa maana alikuwa na haraka,
Kwa maana alikuwa ana haraka,
akitaka kuwahi Yerusalemu siku ya Pentekoste,
akitaka kuwahi Yerusalemu siku ya Pentekoste, Kama ikiwezekana.
kama ikiwezekana. Toka Mileto.
Toka Mileto.
Paulo.
Achia hapo, achia hapo.
Okay.
Alikuwa amekusudia kwenda Yerusalemu. Niangalie vizuri.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes.
Anawahi siku ya Pentekoste.
Amen.
Na alikusudia kwenda kwa miguu.
Yes.
Anakwenda wapi?
Kwa miguu.
Yerusalemu.
Yes.
Lakini anaenda kwa miguu.
Yes.
Piga kelele, sema sitakwenda kwa kuchelewa.
Sitakwenda kwa kuchelewa.
Angalia, anaenda kwa miguu sehemu ambako meli inaenda siku 4.
Yes.
Je, angewahi Pentekoste?
Asingewahi.
Umeshindwa kuwahi kwenye biashara yako kwa sababu wakati wengine wanapaa, we unatembea.
Oh, yes.
Nimekuja kukupa mabawa katika jina la Yesu.
Yes.
Na kwenda kwao wanakwenda kama sarafu za vita.
Yes.
Na kila mmoja anaenda kwenye safu yake.
Yes.
Angalia, hakuna hata mmoja anayepoteza safu.
Yes.
Kukimbia kwao ni kama ngamia za vita.
Yes.
Utakimbia kwenda kwenye biashara yako.
Yes.
Utakimbia kwenda kwenye ndoa yako.
Oh, yes.
Utakimbia kwenda kwenye kazi yako.
Amen.
Nakataa roho ya kuchelewa kufanya biashara. Kanyaga chini, sema nakataa roho ya kuchelewa kufanya biashara.
Nakataa. Nakataa.
Roho ya kuchelewa kwenye ndoa.
Nakataa.
Roho ya kuchelewa kuwa na afya.
Nakataa.
Nakataa katika jina la Yesu.
Nakataa katika jina la Yesu.
Omba katika jina la Yesu.
Nakataa katika jina la Yesu. Roho ya kutokuinuka, roho ya kutokufanya biashara, roho ya kutokuwa na uchumi mkubwa.
In the name of Jesus.
Amen.
Simama hivyo hivyo.
Amen.
Mungu akamwambia Eliya, chukua mafuta.
Ndio.
Yes.
Nenda paka eneo fulani.
Amen.
Utawakuta watu watatu.
Amen.
Utakuta Eliya mwana wa Shefa.
Amen.
Utamkuta na mtu mwingine, na utamkuta na mtu mmoja anaitwa Yehu. Sema amen.
Amen.
Mtie Yehu awe mafuta. Mtie Yehu mafuta awe mfalme.
Amen.
Mtie Elisha mafuta awe nabii baada yako.
Amen.
Amen.
Na yule mtu mwingine anaitwa Yezebeli, naye mtie mafuta aende akawe mfalme katika Samaria. Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, neighbor.
Eliya akaondoka na mafuta yake kwenye pembe yake.
Amen. Amen.
Alipofika akakuta madhabahu za nyumbani kwao na Yehu.
Yes. Ndio.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, neighbor.
Zimemchukua Yehu, zimemficha.
Amen.
Kwa hiyo akakosa kumpaka Yehu mafuta.
Amen.
Akamiminia nani? Elisha mafuta na Yezebeli.
Yes.
Alafu akarudi.
Amen.
Yehu amekamatwa, amefichwa kwenye madhabahu ya ndani. Piga kelele, sema nataka nivunje hiyo madhabahu.
Nataka nivunje hiyo madhabahu.
Baada ya Elisha kuwa nabii, Eliya ameondoka.
Ndio. Ndio. Yes.
Miaka 40 zimepita.
Ndio.
Nisikilize, miaka mingapi?
40.
Miaka 40. Mungu akamtokea Elisha. Akamwambia siku unatawazwa kuwa nabii, kuna mtu anaitwa Yehu alikuwa anatakiwa awe mfalme wa Israeli siku hiyo hiyo.
Ndio. Yes.
Lakini Eliya alipofika kukutia mafuta, madhabahu za kwao na Yehu zilishamvuta na kumwondoa kwenye listi ya kubarikiwa.
Ndio.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Yes,
Yes, neighbor.
Na kona hiyo bado nina shida.
Ndio.
Nataka Yehu aweze kufanya kazi yangu.
Amen.
Maana Yehu nataka aende akamuue Ahabu.
Amen.
Yehu nataka aende akamuue Yezebeli.
Amen.
Utaua mizimu ya kwenu katika jina la Yesu.
Amen.
Hivi naongea na nyumba?
Yes, neighbor.
Utaua hiyo roho ya magonjwa inayotesa familia.
Amen.
Utaua hiyo roho ya maskini kwenye familia yako.
Amen.
Nisikilize na maliza. Yehu.
Ndio.
Yehu yupo eneo fulani.
Ndio. Ndio.
Chukua mafuta.
Ndio.
Nenda moja kwa moja. Ukiingia usimsalimie mtu yeyote.
Ndio.
Nenda utamkuta Yehu amewekwa katikati na mizimu ya kwao.
Ndio.
Yes.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Ndio.
Yes, neighbor.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Ukifika miminie Yehu mafuta.
Amen.
Alafu uondoke, uondoke ukimbie.
Amen.
Maana yale mafuta yanakwenda kumtoa katikati ya ile mizimu.
Amen.
Kuna mafuta nitakumiminia wiki hii.
Amen.
Yes.
Kuna watu wananiroka.
Fire.
Fire.
Kuna mafuta nitakumiminia wiki hii siku ya Jumapili.
Yes. Yes.
Hayo mafuta yatakupeleka kwenye ndoa. Na Yehu alipofika akamiminiwa mafuta, mara roho wa Bwana akaja juu yake.
Amen. Yes. Yes, sir.
Ndio Yehu akagundua miaka 40 iliyopita alikuwa anatakiwa awe mfalme, lakini kuna madhabahu zimemchelewesha.
Ndio. One.
Ilikuwa inatakiwa toka mwaka juzi uwe umepanda ndege unaenda China unarudi.
Ndio. Yes.
Ulikuwa unatakiwa toka mwaka jana uwe unaishi kwenye nyumba yako.
Ndio. Yes.
Ulikuwa unatakiwa ndani miaka 10 iliyopita uwe unawaajiri watu, lakini madhabahu za kwenu, madhabahu za ukoo wa kwenu, madhabahu za familia zikasema ya kwamba hautakaa ufanikiwe.
Ndio. Yes. Ndio baba. Ndio baba. Ndio baba. Ndio. Ndio.
Nimekuja kuharibu hiyo roho katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kila roho za kucheleweshwa kutoka kwa mababu na mabibi, roho za ukoo na familia.
Kila roho kucheleweshwa ninaachilia kwa mamlaka ya jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Roho ya kucheleweshwa ni roho moja hatari sana.
Yes.
Isaya 14, usisome 31 na 32. Biblia inasema na hakuna atakayechelewa miongoni mwenu. Baba ameniambia hutachelewa kuingia kwenye ndoa.
Amen. Napokea.
Sijajua kama naongea na watu wanaopokea.
Amen.
Hautachelewa kujenga nyumba.
Napokea.
Hautachelewa kuendesha gari.
Napokea.
Hautachelewa kuolewa.
Napokea.
Hautachelewa kuwa mfanyabiashara.
Napokea.
Huduma hii haitachelewa kujaa.
Napokea.
Kanyaga sema nakataa roho ya kuchelewa.
Nakataa roho ya kuchelewa.
Nakataa roho ya kuchelewa.
Nakataa roho ya kuchelewa.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, ninakataa roho ya kuchelewa.
Nakataa kila roho ya kucheleweshwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tunakataa roho ya kuchelewa. Tunakataa, tunakataa roho ya kuchelewa kwa maongezeko.
Nakataa roho zote za kuchelewa kwenye huduma, kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye pesa, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tunakataa, nakataa kibiashara, kiuchumi, ninakataa, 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 natangaza.
The name of Jesus.
Amen.
Kila mipango ya mizimu, kila mipango iliyomfunga Yehu leo iteketee kwa moto kwako katika jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Tunaposhughulikia roho ya kuchelewa, tunashughulikia madhabahu.
Ndio baba. Amen.
Tunaposhughulikia madhabahu tunashughulikia maagano.
Yes.
Tunaposhughulikia madhabahu tunashughulikia kafara zilizoinuliwa
Yes. Oh yes.
Amen.
ili wewe uchelewe.
Ndio.
Angalia msingi ulionao.
Yes.
Yes.
Leo watu ukipata hela kidogo,
Ndio.
Ndio.
hela zinayeyuka.
Ni kweli baba.
Amen.
Umepata amani kidogo, mara magonjwa yamekuja.
Ndio. Ni kweli baba.
Mara magonjwa unapona kidogo, umeombewa, kwenye ndoa imeanza matatizo.
Ndio. Ni kweli baba.
Mara umekaa kidogo, watoto wanapewa taarifa wanafeli.
Ndio. Ni kweli baba.
Hii yote ni roho ya kuleta frustration.
Ondoa baba.
Lakini Biblia inaniambia mara ya mwisho, hakuna atakayechelewa tena.
Ndio. Amen.
Ruka juu, sema sitachelewa tena.
Sitachelewa tena.
Nami nakutangazia kama babako.
Ndio baba.
Kama ningekuwa naongea na watu wanaoshangilia, nenda mbio ukajenge nyumba, nenda mbio ukaolewe, nenda mbio ukafanye biashara, nenda mbio nenda ukatajirike, nenda ukawe nyota, nenda ukaongezeka.
Ndio baba. Amen. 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 Amen.
Mungu akasema nendeni mkazae na kuongezeka.
Amen. Ndio. Ndio.
Utaongezeka kimipango, utaongezeka kwa maeneo yote.
Amen. Amen.
2024 mwezi wa kwanza utaongezeka, mwezi wa pili utaongezeka, mwezi wa tatu utaongezeka, mwezi wa nne utaongezeka, mwezi wa tano utaongezeka, mwezi wa sita utaongezeka, mwezi wa saba utaongezeka, mwezi wa nane utaongezeka, mwezi wa tisa utaongezeka, mwezi wa 10 utaongezeka, mwezi wa 11 utaongezeka, mwezi wa 12.
Yes sir. Yes sir. Napokea. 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 Yes sir. I receive. Yeah. Yeah.
Sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
Yes,
Yes, sniper
Kila
sniper.
one.
magonjwa yaliyowachelewesha watu kwenye ukoo na familia,
Ndio. Ndio.
Yeah.
wiki hii nakwenda kuachilia mafuta maalum ya Yehu juu yao.
Yes.
Amen.
Amen.
Hayo magonjwa hayatakutesa na kizazi chako.
Amen.
Amen.
Kila ambacho madaktari walisema hautapona, na nimekuja kuyafuta
Ndio. Amen.
Amen.
kwa damu ya mwana-kondoo.
Amen.
Amen.
In the precious name of Jesus.
Amen.
Amen.
In the precious name of Jesus.
Amen.
Amen.
Oh, thank you, Jesus.
Yes.
Look at me.
Yes, sir.
Look at me.
Yes, sniper.
Wakati nashughulikia roho ya kuchelewa, unajua umechelewa kwenye nini?
Ndio. Amen.
Yes.
Nimekufundisha kwa undani kidogo.
Yes.
Sema mimi nakubali sikie.
Amen.
Amen.